Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunataka kuja kuongelea pesa. Ni kweli tunajua kwamba pesa, naweza nikasema pesa ni nzuri na watu wengi wanapenda kuwa na pesa, na watu wanafikiria kwamba pesa ni nini? Ni jawabu la mambo yote, si ndio Rebecca?
Mm.
Tutasoma hata kwenye Mhubiri, yeye anasema nini kuhusu pesa. Mhubiri 10:19 anasema karamu hufanya kwa ajili ya kicheko na divai huyafurahisha maisha na fedha huleta jawabu la mambo yote. Sasa hapa ambapo Biblia imesema fedha huleta jawabu la mambo yote, nafikiri ni kwenye haya mambo ambayo Rebecca, mtu anafikiri tu kwamba nimetaka kununua hiki nanunua, nimetaka kufanya hivi, ambayo mimi ndio na believe hivi na kwenda nataka kufanya hivi nafanya, lakini nimekuja kugundua kwamba the other side of this ambayo labda watu waliusoma huu mstari au wakaichukulia pesa kama ilivyo, naweza nikarudi nikasema the other side, kuna mambo makubwa sana ambayo pesa haiwezi kuyafanya kabisa.
Nataka kwenda huku. Mm. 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 Kabisa.
Na mambo makubwa ambayo tunaweza tukafanya tukasema ni mfano, unakuwa na pesa nyingi labda ziko kwenye account, lakini unaumwa, yeah? Unaumwa, kuna yale magonjwa ambayo hata uende hospitali pesa hai nini haikusaidii. Umeona sana tu watajaribu kuitumia pesa kukupa dawa hii na hii na hii kukufanya tu uendelee kunini, labda kuprolong life, lakini you are not happy. Kwa hiyo sasa tunajifunza nini kutokana na hicho?
Sasa mi mstari nilionao uko katika Mithali 11 mstari wa 4 inasema mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza tukajifunza ni kwamba kweli tunaweza kuwa na hela, hela ni nzuri, na kweli kama ulivyosema ni jawabu, inaweza kusaidia vitu vingi, kufacilitate vitu vingi.
Mm.
Unajua saa nyingine napo usipokuwa na hela, kwanza kuwaza utakula nini, utafanya nini, nayo stress, lakini hela inaweza ikakupa vitu.
Mm. Yeah.
Lakini inapokuja kwamba ile hela inakufanya sasa uwe na kiburi, uwe na ujitenge na watu, yani ujione mimi ndio mimi, ndio unaweza kukuta hii ambayo hapa nimeisoma kwamba hazifaidii kitu siku ya ghadhabu.
Dharau.
Yani kuna siku ambayo utafika ndio hivyo umekutwa kwenye kona. Na mfano mzuri ni alikuwa ni Steven Jobs ambaye alikuwa ni nani CEO wa Apple. Yeye alikuwa na hela sana, lakini zile hela zilikuwa zimemfanya kwamba Steve alikuwa mbali na familia kwa sababu ya kutafuta hela, lakini siku aliyoumwa, wakati huo ndio the second richest man in the whole world, lakini yuko kitandani, ni familia sasa ndio imemzunguka, hajawazoea vile, anajuta, anaulizwa sasa, ungepata tena akasema ningerudishwa tena kuishi sasa hivi nisinge seek hela kiasi hicho, ninge seek kuwa na mahusiano mazuri na familia yangu.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah. Hiyo nafikiri Steve Jobs alijifunza kitu kikubwa sana, kwa sababu hata kwa sasa hivi ukiangalia hata sisi watu walioko hapa sasa hivi, unajua nimekuja kugundua kwamba yaani najaribu kufanya research yangu mimi mwenyewe ndogo ndogo kwa watu wachache ambao nawahisi mimi kama mimi kwamba wana hela.
Sana. Mm. Mm.
Yeah? Unajua kuna watu ambao mimi nawahisi au wanajihisi wao wana pesa, aidha wanajitenga automatically au wanatengwa na watu au sijui inakuwaje. Kuna kitu ambacho nakiona kwamba unapokuwa unaanza kupata pesa, mara nyingine watu wanaweza wakaja wengi. Why? Kwa sababu they need help.
Mm.
Lakini sasa wakikukuta wewe ambaye umeshakuwa umekuwa help, yaani Mungu ameshakusaidia, umebarikiwa, wewe sasa ukaingiwa na ile kitu inaitwa pride.
Mm.
Unajua pride, Rebecca, ni mi nauita ugonjwa. Pride ni ugonjwa ambao unazaa magonjwa mengi sana.
Sana.
Yaani pride inaweza ikakufanya kwamba okay, yeah,
Kama ugonjwa wa mwambukizi, kama ugonjwa wa ambukizi. Mm. Mm.
ni mgonjwa ambukizi kwa sababu ukiwa na pride itakupa dharau.
Yeah.
Ukishapata dharau itakupa hata chuki ya bila sababu. Yaani kuna wale watu ambao wana pesa, unajua nilishasikiaga watu, nishamwonaga mtu mmoja anaona kwamba maisha yake yalivyobadilika kidogo, mpaka anaweza akasema ah, yule sio klasi yako, wale sio watu wa klasi ya wewe kuongea nao.
Yeah.
Unajua mimi hicho kitu I don't like it. Ninacho believe mimi duniani hakuna mtu wa kusema yule sio klasi yake, huyu sio nini.
Mm.
Ni kweli tunaweza tukapishana kwenye vitu vingi ambavyo tunaweza tukakuta kwamba mimi siwezi kukaa na mtu wa hivi tuka argue maybe kuhusu kwa mfano siasa. Mimi sio mtu wa siasa, Ya? Kwa hiyo chochote nitakachojaribu kuargue kwenye siasa naweza nikamuudhi mtu bila hata mimi mwenyewe kuelewa naongea nini. Kwa hiyo nikamkorofisha mtu. Lakini mtu mwenye pesa huwa anafika sehemu hata bila ya kuwaza kwamba labda tunaweza tukapishana kwenye mambo ya siasa au tukapishana kwenye mambo ya nini, akajiweka tu position kwamba mimi yule kwa vile hana hela sio klasi yangu, sitaki kuongea naye.
Naongea naye nini? Mm.
Mm? Sitaki kufanya hivi. Kwa hiyo tunataka tu tujaribu kukumbushana kwamba jamani, pesa ni nzuri kama Biblia ilivyosema pia. Kweli pesa inaweza ikawa ni jawabu la mambo mengi, sio yote, ila pesa isije ikatufikisha au ikamfikisha mtu sehemu akaanza kutreat wengine vibaya. Unajua zamani mama alikuwa ananisimuliaga story moja, alikuwa anatusimulia wote kama familia yetu, tunacheka. Anasema kulikuwa kuna mtu alikuwa na pesa, kwa hiyo alikuwa yule mtu sijui alifanywa nini, akasema yani nitampiga huyu mpaka nimlipe, yani nitampiga afu nimlipe, yani ikiwa na maana atampiga, atamlipa vipi? Yule akienda polisi kushtaki, si atatakiwa kulipwa fidia labda ya kupigwa kufanya nini? Kwa hiyo nitakupiga mpaka nikulipe. Umeona? Lakini hiyo mara nyingine mi naamini kwamba pesa inaletaga jeuri kwa watu wengi.
Mm.
Unakuta hata watu wengi ambao wana pesa, hata kati ya husband and wife, kuna kipindi akiwa ni mwanaume amepata pesa, anaweza akamdharau mke wake au asione umuhimu wa mke wake.
Mke wake. Mm. Au kwa kunyanyasa.
As a result akaamua, bwana, kwani unakosa nini?
Mm.
Mimi nakupa kila kitu nyumbani, unakosa nini ambacho nataka na mimi nikae nyumbani kama nini?
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Hiyo inakuwa ni kama jeuri ya pesa.
Ndio
Alafu unakuta na kwenyewe hata mwanamke akipata pesa, mwanamume akiwa hana pesa, hiyo tena inaweza ikawa bizee bidhaa, wanataka bidhaa au bizee.
ndio hiyo tena topiki nyingine, eh?
Hiyo ni topiki nyingine wakati mwingine, lakini tunataka tuongelee kwamba
Hiyo topiki nyingine. Isipokuwa mimi umezungumzia mama yako alivyokuwa anawapigia hadithi. Sisi hadithi ambayo tulikuwa tunapigiwa sana ni ya mfalme na mke wake, bibi yetu huyo Bibi Rebeka, ndio hadithi yake. Anasema basi palikuwa na mfalme, mfalme alikuwa na mke wake, mke kakonda, yani mwembamba, kwa ajili ya nini? Manyanyaso. Sasa mke wa maskini mwenyewe kanawiri, si ndio? Enzi hizo kwetu zamani, mtu akiwa mnene ndio kama hivyo wewe hapo hapo sasa hivi, yani hapo ndio pesa, yani mume wako anasifiwa, umenielewa?
mnene ndo mwenye pesa.
Wakati
Kwamba anatunza anakulisha vinono.
kwamba ndiye anatunza, ehe. Kwa hiyo yule maskini, yule matajiri akaenda kule maskini akamwambia, "Mwenzangu, mimi huyu mwanamke kila anachofanya hanenepi, mwili hauna shukrani." Akamwambia, nini siri yako? Akamwambia nyama ya ulimi. Yule anaenda ananunua maulimi ya ng'ombe, maulimi ya punda, maulimi ya kila mnyama, anamlisha mwanamke, anenepi. Basi nyama ya ulimi, nyama ya ulimi ndio bibi alikuwa anatuambia, ndio akatufundisha kwamba nani, the moral of the story ni kwamba ulimi wake yule ulikuwa ni ulimi wa kiburi. Kwa hiyo yule mwanamke anahisi kwamba ananyanyaswa.
Mm,
Kwa hiyo hata kila chakula, hata umpikie mipilao mini biriani, anakula huku ndani kuna kinyongo, hawezi kunenepa. Kwa hiyo ndio hiyo point kwamba pesa kweli inaweza ikaleta hata difference kati ya mwanaume na mwanamke.
mm,
Ukamkuta kimwanaume, na kuna watu wengine unaweza ukamwona mwanaume anaye, ukimwona mke wake, jamani, unasema jamani, mbona waendani?
yeah.
Unaona, ni kiburi ya pesa.
Umeona?
Mm.
Yeah. Kuna kiburi cha pesa. Kuna mwingine akishapata pesa anadharau wakwe, mm?
Yes. Eh,
Anaona kwamba wale wakwe mimi labda ndio kwanza, labda ongea na mimi vizuri, mimi ndio nawatunza au mimi ndio naweza kuwafanyia hivi. Yaani naweza nikasema pesa ni nzuri, lakini pesa ikimdrive mtu, mtu anakuwa mbaya, na ndio maana unakuta wengi ambao wanakuwa na pesa alafu wanakuta pesa inawadrive wanakuwa vibaya, kwa sababu wanashindwa kufikiria kwamba okay, hiki kitu ambacho kipo pia mara nyingine kinaweza kuwepo kwa muda tu.
yeah, kabisa. Mm.
Na mimi wanasema hivi, kama kuna kitu ambacho sitaki pamoja na kwamba ninamwomba Mungu siku zote kwamba Mungu nisikose pesa, lakini nisikose pesa kufanya vitu muhimu ninavyotaka kuvifanya.
Yeah.
Okay? Lakini kuna ile kwamba watu wanasahau kwamba unaweza ukapata billions leo, kesho zikaondoka. Umeona? Lakini na kibaya sasa,
Au hata zikabaki ukapata tatizo kama hilo ambalo labda umeumwa au hata kuzika. Umeshawahi kuonaga watu, kuna wengine watu hawaji kwenye msiba kuzika, hamna mtu anayekuja na kukwambia pole. Hivi unajua wanadamu Mungu ametumba ni social animals. Leo mtu hata ukawa na hela kiasi gani, pakawa hamna mtu anayekuja akuja kukwambia pole, hata kama unaweza kumzika huyo ndugu yako, Yeah, I say it's so painful. It's so painful. Na wala usidanganyike.
The thing is, Rebecca, ndio nilikwambia mwanzo kwamba ukishakuwa na pride, pride inazaa magonjwa mengine, kiburi, nini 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 nini.
Mm, mm.
Ukishakuwa na ile pride, mwenye pesa kuzika is not a problem, kwa sababu akiwa na pesa naye anafikiria kwamba atatafuta marafiki wenye pesa tu. Kwa hiyo obviously wanaweza marafiki wenye pesa wenzie wakaja, na bado akawa ameshapata ugonjwa mwingine wa kusema wale hata kama ni ndugu wa chini, I don't want them. Umeelewa?
We hamna, mi nimeshaona watu wenye pesa Joy, nimeona watu wenye pesa waliopata hilo tatizo.
Lakini
Usidanganyike. Hawa wenzetu wenye ambao ukishakuwa una hela alafu wenye hela wenzako ndo nampigia simu, niko Dubai, niko India, niko UK, niko wapi, anajikutaga yuko peke yake. Unakwambia, mi nakwambia, ndio maana Tanzania mpaka sasa hivi wameanzisha watu hawa wa kukodi kwa sababu kweli unajikuta uko lonely. Mimi nimeshamwona mtu analia anasema hivi kwamba I say I wish katika all things, yani watu waje tu hapa kwa sababu na hata wakija kulipa, unajua it's not the same as the watu ambao ni wako watu wako, kwa sababu watu wako na wenyewe na shughuli zao kama wewe, na wewe si ulikuwa na shughuli zako wakati wengine wakiwa na vitu vyao. Yani kusema ukweli, in short, tunatakiwa kweli tusidharau watu na hela sio suluhisho hiyo hiyo siku ya ghadhabu hiyo. Maana mimi naona ni kama siku ambayo Mungu anataka kukuonyesha kwamba you cannot live like that, you need to change. That's how I take it.
Yeah.
Mm,
Hiyo kwenye hiyo verse uliyosoma inasema pesa haifaidii siku ya ghadhabu.
mm, mm.
Ina maana ghadhabu ni Mungu mwenyewe ambaye anaweza akakupa adhabu, ya akakuadhibu.
Yes. Mm. Mm, mm, mm,
Kwa hiyo Mungu akiamua kumwadhibu mtu, hata iwe ni pesa, iwe ni kitu gani, haisaidii, haisaidii na wala haipunguzi yale machungu.
mhm, mm.
Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaweza tukaongea ili tusiongee sana ni kwamba ukiwa na pesa, kuwa na pesa, lakini pesa isikubadilishe moyo.
Yeah. Humble. Mm.
Pesa, ukipata pesa, in fact ukipata more money, be even humble. Na kikubwa ukijua una pesa, ukipata pesa, jaribu kuangalia Mungu anasema nini.
Yes.
Mungu atakufundisha how to live with people, how to behave kwenye kila kitu. Unaona?
Mm.
Ni kweli kabisa watu walikuwa wanasema kwamba ukishapata pesa bwana maisha yanabadilika. Kweli maisha yanabadilikaga automatically, unajua? Na mara nyingine hata wewe mwenyewe unaweza ukawa usijue kwamba hivi maisha yamebadilika, lakini mi naweza kasema Mungu ameumba sisi wanadamu ni mashine moja ambayo inaweza kujiadjust, yani ikajiadjust within no time.
Complicated. Mm. Mm.
Wewe huyo huyo ulikuwa ukinunua chipsi bubu ambayo ni muhogo, eh? Unakula unamshukuru Mungu, unaona umeshiba tena, una ghafla pesa zikinini, unaonaga tunapo change watu Straight, mi silagi pale, mbona ulikuwa unakula pale zamani? Sema tu siku hizi naweza na mimi kuafford kule, lakini usionekane tena. Unakuta mtu mwingine anapofanikiwa ndo anaanza kama kushangaa kwamba hivi wanakulaje pale, umenielewa?
Pale pachafu.
Yeah? Pachafu, ukuona ule uchafu kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ni kweli najua kwamba akili zetu Mungu alivyotutengeneza huwa tunaweza kunini kuswitch tukanini, lakini hata unapo switch ni kweli macho yanakuwa clear, unaanza kuona da, nilikaje nikaweza kufanya hivi, lakini sio sasa ndio udharau wale ambao wapo kwenye ile position ambayo wewe Mungu amekutoa.
Mm. Yeah.
Kila mtu ana time yake ya kupandishwa au ya kufikishwa alikofikishwa.
Mm. Mm. Mm.
Na kikubwa ambacho tunaweza tukamalizia kukwambia Rebeka, hiyo point uliokuwa unaisema nilikuwa najaribu kukwambia hivyo ili tupate hiyo kama argument, nione unasemaje.
Mm.
Naweza nikakwambia the truth, wenye pesa nyingi they are lonely people.
Mm. Mm. Exactly. That's what I want to hear.
Most of them are very lonely.
Mm. Yes.
They are very lonely kwa sababu kuna ile hofu kwamba hata ukisema uite watu wengi, unaona kwamba sasa watakuja kunimalizia, labda wakija wao wote watanitegemea mimi.
Mm. Mm. Watakuja kuchafua nyumba yangu ndio na makochi meupe na kapeti jeupe.
Acha hata hiyo, si utawaambia wakaoge na mabafu 10, wataoga, watakuja kukaa. Hiyo inaweza kuwa issue, lakini unaona kwamba yani automatically ulishaji move wewe mwenyewe.
Eh,
Kwa hiyo uko kwenye position ambayo watu wenyewe wakikuona wanakuogopa.
yeah.
Unajua kuna watu wengine ukiwaona unaona tu nenda, yani mtu alishajiweka ile mimi nitaongea na yani kweli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu tu atusaidie, let us be humble. Mungu akikubariki ni Mungu amekubariki, okay?
Mm. Mm.
Mungu akikubariki ni kweli, huwezi ukasema kwamba una milioni ya ngapi useme niende nikakae kwa mama ntilie. Kama pana kuplease unaweza ukaenda ukakaa uka nini ukala, it's not a problem, lakini if you can't, Don't, lakini usiwadharau wale wanaofanya. Kikubwa cha mimi, respect people, just be humble.
Mm.
Yeah?
Mm.
Kuna kitu huwa kinaitwa kesho. Pesa inaweza ikawa imejaa kwenye account, lakini you need somebody to just come and say, "Can I wash your face? Can I clean you?"
Exactly. Na ndio maana mimi napendaga nani
Umeelewa? Wakati mikono imekaa.
Exactly. Na ndio maana mi napendaga huyo ndugu yetu mmoja alikuwa anko yetu maskini amefariki. Yeye alikuwaga anasema, yaani nyie watu wenye hela nyie mna shida sana. Maharusi yenu hamtuiti sisi. Kwenye mazishi ndio sisi wa kuchimba kaburi. Umeona sasa tunamhitaji wakati wa kaburi likifika, kwa sababu among them wenye hela hamna ambaye atakubali kwenda kuchimba kaburi. Kwa hiyo bado we need those people. Sema mimi ndio hicho inanisikitisha, na kwa vile sasa system yetu sisi ukichanga ndio unaalikwa kwenye harusi, unawakuta hawa maskini maskini, labda mtu awatolee mchango, lakini in short ni kwamba we need each other. Kama Joy alivyosema, haina ile class kwamba kwa vile huyu yuko class hii simuhitaji, you never know. Na kweli Joy unachokisema, hata mimi nimeona, maana mimi nimeumwa mara nyingi nikalazwa Muhimbili. Wale ndugu zetu maskini wale wa nani, ndio unamkuta anajitolea kuja kulala na wewe usiku kucha, kwa sababu hana shughuli, lakini wale wengine ambao sijui mimi kesho nasafiri, kesho sijui nafanya nini, hawezi kuja na kulala na wewe nani hospitali usiku mzima. Kwa hiyo je, kama ningekuwa na mdharau yule mtu asingekuja.
Ndio hivyo tunafundishwa na kila atakayesikia hii, Mungu ana mpango wa kubariki kila mtu hii 2024, lakini utakapobarikiwa be humble.
Mm, mm, mm. Be humble.
Basi mi naishia kwa kusema hivyo, let us be humble.
Be humble. Amen, amen.
Mm.
Sawa wapendwa, tunashukuru sana kwa kuangalia kipindi chetu. Tunaomba msiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mungu awabariki. 2024 it's all up. Amen.
Amen.
Amen.